Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika mwezi mtukufu mpya ambao baada ya mwezi kama huu itakuwa tumekaribia sana kufika katika mwezi wa Ramadhan. Tukimaliza mwezi huu twenda Rajab, twende Shaaban, tuingie Ramadhan. Bimaana ni chini ya siku 90 kuingia katika mwezi wa Ramadhan. Twamomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atukirimu kumaliza miezi hii na tuingie katika mwezi wa Ramadhani kwa kheri na salama na afya, na hili janga ambalo kwamba limeanza kutatiza ulimwengu lisifikie kilele cha kuturudisha tena katika ile hali ya mwanzo ya kufungwa misikiti na masafari na hali za hofu ambazo kwamba ziloenea kila mahali. Insha Allah Taala Mungu atupitishe salama na mambo yote yaende vizuri insha Allah Taala. Khutba yetu itaunganisha mazungumzo au maudhu ambayo kwamba tulikuwa tumeianza katika majum'a ya kabla ya miezi miwili. Tulikuwa tukizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kutumilizwa. Je, maisha yake yalikuwa namna gani? Amekaa na watu namna gani? Kwa sababu maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutumilizwa yana namna yake. Lakini je, kabla hajatumilizwa alikuwa akiishi vipi? Kuna mambo gani twaweza kufaidika nayo? Na tukaeleza mengi kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tumbo la mamake mpaka tukafika katika umri takriban wa miaka 16 na 17 na 18, ndipo tulipokomea. Na sasa tutaanza baada ya hapo tulipokomea nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiendelea kumsaidia ammi yake, hapo ndipo ambapo kwamba tulimalizia katika biashara, kukatokea vita. Alipofika miaka 20 Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, kama unavyoniona umri wangu sasa umekuwa na hali ya uchumi na maisha kama unavyoona, na mimi siwezi tena kwenda mbio zilokuwa nikienda pale katika umri wangu wa afya na uzima. Kwa hiyo tuangalie namna na wewe iwe utakwenda kufanya kazi mahali pengine tuweze kusimamia nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita, akalipokea jambo kama hilo, na katika mashauri yao ikafikia ya kuwa aende akaandikwe kazi kwa Sayyidah Khadija. Wakafikia aende akaandikwe kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ana miaka 20, akaandikwe tena kwa mwanamke, si kwa mwanamume. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika Makureish, yani watu wakubwa, ni familia kubwa, si familia duni. Lakini kwa sababu ya kutafuta halali, kwa sababu ya kusimamia, kuchukua responsibility ya familia, hakujali kuwa mimi ni katika ashraf, hakujali ya kuwa mimi Watu wataniona vipi leo niandikwe kazi na mimi ni katika Bani Hashim? Yote hayo hakuyaangalia, akaunga mkono neno la ammi yake na akaenda akatafutuliwa kazi kwa Sayyidah Khadija al-Kubra radhiyallahu anha. Akaenda kwa Sayyidah Khadija, Sayyidah Khadija akampokea. Ilikuwa tayari mji wa Makka wamzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa huyu Muhammad ni mwaminifu, huyu Muhammad ni mkweli, huyu Muhammad ni kijana mzuri, huyu Muhammad ni kheri. Tayari mji wamzungumza. Kwa hiyo ikawa kwa Sayyidah Khadija radhiallahu anha hakuna tena kutafiti sasa, huyu ni mtoto tayari wazungumzwa. Na hapa ni nukta muhimu sana kwa mabarobaro na vijana, kwa sababu hii ni marhala twaizungumza, twawalenga zaidi watoto wajue mtume wao aliishi namna gani kabla ya kutumilizwa, ya kuwa maisha yenu munayoishi mwaonekana. Usione umejificha, la, waonekana, wajulikaniwa. Wewe utaona labda nimefanya hili mzazi hakuniona, lakini mujtamaa umekuona. Ikiwa familia haikukuona, marafiki wamekuona, na hakuna kitu kitabakia kwenye siri, lazima utazungumzwa. Yule ule rafiki yako atazungumza na huyu, jana tulikuwa mahali kadhaa na fulani, na yule atamzungumzia mwingine, na yule atamzungumzia mwingine, na neno hilo laweza likafika kwa mzazi au kwa familia, hata kama hatokukabili, lakini umeshajulikaniwa uovu wako, umeshajulikaniwa tabia zako na hali yako. Ndiyo pale inakuwa baadaye ni tabu mtoto ambaye kwamba amekuwa katika mambo mabaya mabaya, kwenye mabaraza ya marungi yuko mbele, kwenye mabangi yuko mbele, kwenye chinja yuko mbele, misikitini haonekani, minasaba ya dini hapatikaniwi, kukitokea jambo la dharura la nyumbani la harusi, akitokezea wataka kumkimbia, manake wa jambo la family lazima aonekane, ashike halua, ashike wali, ashike hili. Lakini ukishakuona tu hali yake, mavazi yake, kitwa chake, washtua roho ya watu. Huyu mtoto anapoendelea katika hali kama hiyo, watu wanamzungumza, kisha ndiyo pale inakuwa ni tabu. Kazi zikipatikaniwa, yeye hapati nafasi kama hizo. Kuna jambo zuri ambalo kwamba lahitajika watu hawezi kumfikiria mtoto kama huyu, kwa sababu wanajua huyu atatuaibisha, huyu ataenda kutukosea, huyu ataenda kuleta hasara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ameshaingia katika nyoyo za watu kwa tabia zake, kwa ukweli wake, kwa uaminifu wake. Ikawa ni kama hot cake, kila mtu yuamtaka mtu kama huyu. Na nyinyi vijana msikosekane misikitini, nyele zenu unapoziweka kwa sura nzuri ni heshima kwako, heshima kwa mzazi wako. Na unapoziweka vibaya, wewe mwenyewe pia unapoingia hata msikitini wajiona uko duni. Kabla watu kukufanya ni duni, wewe mwenyewe ndani ya roho yako wajihisi, mimi hapa siko sawa sawa, siwezi kwenda mbele, siwezi kujitokeza. Na ukijitokeza yabidi uangalie angalie chini, hata kuchanganya macho na watu huwa huwezi. Kwa nini uishi katika hali ya depression haraka haraka? Kwa nini uishi katika hali ya frustration haraka haraka? Kwa nini waishi katika jambo ambalo kwamba wewe mwenyewe waona huko sawa sawa? Ishi free. Maana ya free, ukijiweka vizuri waingiliana na watu smoothly, wakaa mbele, wamkwana na watu, wateka na watu, wapiga picha na watu, lakini wewe mwenyewe umeanza kuji isolate na watu kwa sababu ya kitwa chako, kwa sababu ya mavazi yako. Kwa nini waji isolate? Jiwachilie. Kujiwachilia ni kukaa na heshima. Kujiwachilia ni kuweka kitwa chako vizuri na mavazi yako vizuri na mwendo wako mzuri. Basi haya mambo matatu, wewe umeshakuwa strong katika community. Mtu yoyote atakupenda, mtu yoyote atakukaribisha, mtu yoyote likitajwa jina lako atasema huyu ni mtu wa sawasawa. Lakini likitajwa jina lako, wacha tufikirie, Jamani, hatuna mwingine. Kwa nini uwe katika listi ya hatuna mwingine unapotajwa jina lako? Kwa sababu ya mwendo wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa kwa Sayyidah Khadija alikuwa tayari yeye yuko sawa, hawezi kurudishwa. Sayyidah Khadija akampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama kawaida ya mfanya biashara, akataka kujua ujuzi wa huyu katika biashara uko namna gani, kwa sababu alifanya biashara ya kifamilia yeye na ami yake, na katika familia kuna kustiriana. Amechelewa, amelala, ametia hasara, amefanya hili na lile, basi wa watu hukaa kifamilia wakanasihiana, yakamalizika mule mule ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kujua ukweli wa huyu katika biashara, sio katika maneno. La, Mtume ni as-sadiq, Mtume ni al-amin, lakini utatufu wa biashara ni masala mengine. Mtu aweza kuwa ni as-sadiqul amin, lakini yuaibiwa, kuinjoliwa mara moja. Yeye hakula, lakini yeye ilikuwa ni mlango wa watu kula, kwa sababu hakuwa smart katika kazi. Kwa hiyo hilo lilikuwa kwa Sayyidah Khadija, akaona lazima nimwekee mtu mwanzo nimuone namna gani utatufu wake wa kikazi. Akamwekea Maisara, akamtuma katika biashara, akamwambia Maisara, mfuate umwangalie yuko namna gani. Maisara akafatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara. Wakaenda, kabla hawajamaliza safari yao, mali wamemaliza, faida wameweka, wanarudi zao Maka. Wakifungiwa tena mzigo mwingine kwenda kwenye biashara. Maana Sayyidah Khadija alikuwa akifanya biashara ya mudharaba, na biashara ya mudharaba ni mlango uko katika fiqhi, ima kwa jina la mudharaba au kwa jina la qiradh. Kifungua milango ya kifiqhi, ule mlango babul qiradh ndio hiyo babul mudharaba ambayo kwamba Sayyidah Khadija alikuwa akiifanya. Yani mali ni yake na wewe ukauze kisha uchukue percentage fulani katika faida itakayopatikaniwa. Yani wewe huna rasilimali lakini una uwezo wa kazi, huna rasilimali. Yule mwenzako ana rasilimali, hana time ya kazi. Sheria ya wakutanisha hawa watu kwa kitu kinachoitwa mudharaba au kwa kitu kinachoitwa qiradh. Kisha zile pesa waweze kuziinvest na yule achukue percentage yake watakayokubaliana. Wakaenda tena safari kadhaa. Maisara mwisho alipokuja kupeleka ripoti kwa Sayyidah Khadija, akamwambia ya kuwa huyu sikuona kwake yeye isipokuwa ni ukweli. Hata hii faida anayoileta aileta kamili. Maana kuna watu waweza kukuletea faida lakini akapiga pande, usishtuke. Yaani faida ni 1000 akakuletea 800, akuzibe mato 200 ametia mfukoni. Kweli ameleta faida, hakuna hasara, lakini ni mwizi, umeiba. Akamwambia huyu kila kitu yuakiripoti, hafanyi khiana, huyu ni mkweli, huyu ni mwaminifu. Na katika mambo ya ajabu niliyoyaona ya kuwa alikutana na mmoja katika wateja wake ataka kununua mali, wakaanza kuvutana katika bei. Walipovutana katika bei, yule akamwambia wallata waluzza, na apa kwa Lata na Uzza misanamu, ili uniteremshie tuelewane hii bei. Yani sasa namtia Mungu, yani kuwa na haya uniteremshie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, mimi si api kwa Lata wala si api na Uzza, mimi siabudu masanamu. Hili lilimgusa Maisara, akaliweka kwenye ripoti yake. Na hii kufahamisha ya kuwa watu wanaoambiwa kuandika ripoti, usibakie katika ripoti tu ya zile ya values, numbers na nini peke yake. Weka comment kidogo ya tabia njema na dini ya ule mtu. Ile pia inampandisha, inamweka mahali pazuri yule mtu, inamwongezea points kwa yule mfadhili wake au mfanya biashara wake. Kwa hiyo hii nukta alipoiweka, na ndiyo ikawa ni nukta itakayomgusa Sayyidah Khadija kushinda hii masala ya biashara. Mpaka Maisara akamwambia, katika hii miaka tuliofanya kazi na mimi niko na wewe, Hatujawahi kupata faida kwa wingi kama alivyokuwa akifanya huyu Muhammad. Kwa hiyo mambo matatu: tabia zake, dini yake, profitability ya biashara ili increase. Haya mambo matatu yote yalikuwa na taathir kwa Sayyidah Khadija, lakini kubwa zaidi lilomuathir Sayyidah Khadija ni suala la Lata na Uzza. Kwa nini lilimuathiri Sayyidah Khadija? Kwa sababu sisi hatuko kueleza tarehe ya Sayyidah Khadija, sisi tuko katika kueleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa ufupi wake, Sayyidah Khadija hakuwahi kuabudu masanamu, hakuwahi kushiriki katika ulevi. Sayyidah Khadija hakuwahi kuonekana nyele zake, hakuwa na tabarruji aljahiliya, mpaka alikuwa akiitwa at-Tahira. Sayyidah Khadija kabla ya kuolewa na Mtume alikiitwa at-Tahira. Hakuna mtu yomuona ovyo ovyo, alikuwa ni mtu wa stara, ni mtu wa haya. Pamoja na hivyo ni mfanyabiashara mkubwa ndani ya Maka. Haya mambo yakawa sasa yana link na ile tabia ya Mtume ya Lata na Uzza kukataa. Akaingiwa na mahaba ya kumpenda mtu kama huyu, akaona huyu ndio anayefaa kuwa mume wangu. Na hapo si aibu mwanamke kuona huyu mwanamume fulani ndiye anayenifaa, lakini kwa msingi wa dini, sio msingi wa Facebook wala Instagram wala ma TikTok na haya mambo ambayo kwamba leo watu hupendana kwa masaa wakawatana kwa masaa. Yatakikaniwa kuwa kuna misingi ya kupenda na misingi ya kupendwa. Kwa hiyo Sayyidah Khadija alikuwa ni mfanya biashara mkubwa, lakini dini yake yuko nayo, haya yake yuko nayo, stara yake yuko nayo. Sasa peleka picha kwa wasichana wetu. Wasichana wetu watakuwa ni mfanyabiashara, awe sekretari tu aandikwe mahali, au apatiwe hata kazi ya M-Pesa tu, yani kazi ndogo ndogo, khalas, poda, lipstick, buibui, sampuli sampuli, akitoka mtaa mzima wajua ametoka, yani vituko. Kwa nini sekretari mimi? Kwa nini sasa ninapata kazi na mimi ya M-Pesa, au napata kazi mahali fulani au kwenye shirika fulani? Wewe hali kama hiyo humfiki hata peni Sayyidah Khadija. Sayyidah Khadija aandika watu kazi. Sayyidah Khadija ana investment yuwafanya na watu, ana mali mengi. Amebakia na haya yake, amebakia na stara yake, amebakia na dini yake. Haikusababisha kuharibu mali wala kuharibu biashara. Kwa nini wewe mshahara wako wa 10,000 au mshahara wako wa 15,000 basi umekuwa viatu zinazovaliwa za dundo, hizo nguo zinazovaliwa, visuruali, hiyo buibui litaanza kuachwa nusu nusu, akikaa na watu hakuna kama yeye, kibri, kujiona. Lesh, huyu ni mama. Maka yamtambua kama mwanamke mtukufu. Sayyidah Khadija kabla ya kuolewa na Mtume alikuwa tayari ameolewa na wanaume wawili na amezaa watoto. Mume wa kwanza akafa, mume wa pili akafa, kukaja afdhadhi Quraish, mabingwa wa Kiquraish ndani ya Maka kwenda kumtaka kumuoa, lakini Sayyidah Khadija akakataa. Kwa nini? Aliona la, hawa bado hawalekei, hawako sawa na mimi, mimi si masala ya mali. Waliokwenda kumtaka ni watu wana kabila kubwa, ni watu wana mali, lakini hakujali. Alikuwa kuna kiu ndani ya moyo wake. Kiu yenyewe ilikuwa ni dini. Partner wangu awe ni mtu wa dini. Jambo kama hili likamaathir. Lakini kawaida mtu mwenye haya, mtu mkubwa kama huyu, nimefall kwa lugha ya sasa love kwa wewe na kutaka unioe, haiwezi. Adab. Wajua mwanamke mara nyingine akijifungua kwa ule mwanamume ndiyo mwanzo wa kufeli kwake, ndiyo weakness ya kwanza. Yule mwanamume atatake advantage kwa huyu amenitaka, wacha mimi nimchukue, ndio tutaonana mbele huko. Lakini mwanamke wa kisawasawa huwa la, ni atakwe, na akitaka kuna uslub za kufanya.
ili afikiwe, lakini hawi ni mwepesi wa kujiuza au wa kujipeleka. Ndio Sayyidah Khadija akalilinda jambo kama hili, vipi value yake itabakia na Muhammad ampate. Akamwita Sayyida Nafisa, alikuwa ni rafiki yake, wakawa wazungumza wenyewe story. Baadaye Sayyidah Khadija akaanza kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Muhammad kadhaa, Muhammad mwaminifu, biashara zimekuwa sasa zimefunguka, ni mtoto wa kadhaa kadhaa kadhaa. Manake Sayyidatina Khadija hapa yuko 40 years, Mtume yuko 25 years, lazima ni mtoto. Akawa yozungumza lugha hizo, ambaye umempenda, manake unzunguka sana, wewe umempenda. Sayyida Khadija akamwambia naam, mimi nimempenda. Akamwambia akuoe? Akamwambia naam, anioe, lakini nitaweza vipi kwenda kuyafungua? Sayyida Nafisa akaenda akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban tutasema si msichana. Naam, sasa lilobakia ni uoe. Akamwambia mimi nataka kuoa, lakini kazi niloipata ndio ni mwanzo. Kisha mwanamke gani wa kisawasawa atanikubali mimi Swaluk? Yani bado sina mbele, yani sija kwa lugha ya sasa watoto wengine ambao kwamba hawajaoa, mbona hujaoa? Wajua sija settle. Hiyo yani kama Mtume azungumza mimi sija settle, nani atanikubali? Sio sitaki kuoa, la, ni nani atanikubali? Ambapo hawa wanaume wa sasa ye asema sija settle, sio hakuna atakayemkubali, la, ni yeye halitaki. Yani lau ataka ataoa, lakini atazini, ataharibu zile pesa mbili tatu aliyoko nazo zile sawa sawa. Kwa Khadija akaenda akamwambia Muhammad amekubali kukuoa, na mazungumzo niliyoyapeleka niyapeleka namna hii, bila ya kufahamika kama alomtaka ni yeye Sayyida Khadija. Na hii ndiyo hikma, na hivi ndivyo inavyotakikaniwa kwa mwanamke ambaye kwamba mwenye izz na karama katika maisha yake. Baadaye Sayyida Nafisa akarudi tena kwa Mtume akamwambia Sayyidatina Khadija, nishamwelezea na yeye pia amekubali, kwa hiyo fanya mpango ukapeleke posa. Akamwambia basi kama yeye amekubali, wata mwanzo nikamshauri ami yangu. Na hii ni nukta muhimu, yani connection imefanyika nini, imeshafanywa, lakini approval hakuchukua mandate ya kuapprove yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alirudi tena akamwambia, wacha sasa nikachukue approve kwa ami yangu, babake amekufa. Na hapa ndio mabarobaro wanakosea. Barobaro akishakupendana basi ni wazimu, hajui masala ya kupendana ni leo na kesho. Kuoa ni masulia, yatakikaniwa mtu anapoona hata kama amependa, rudi tena kwenye family, rudi kwa mtu mzima, mwambie mimi nimempenda mwanamke fulani, nataka kumuoa. Je, wasemaje? Kama ni babako, ni ndugu yako mkubwa, ni ami yako, ni mjombako, upeleke mashura. Siku zote yana baraka. Haya ni masala ya ndoa, haya si masala ya dafrau dafrau, la. Wamchukua binti ya watu kwa watu, alolelewa, alosimamiwa, alolishwa, aloangaliwa, alogharamikiwa, mpaka sasa amekuwa tayari wa kutukuliwa kwenye nyumba ya wengine. Si tomato ile, wala si kiazi, wala si wilbaro, wala si gari, wala si bakora, ni binadamu yule. Yatakikaniwa ukimtukua umefanya hesabu nyingi, wewe watengeneza family, si masala ya kuingiliana na kustarehe na kumalizana, la. Tusikae tukachezea wasichana wa watu. Ukiamua kuoa, ajua kweli mimi naoa, sio tu mimi watanilale naye kisha baadaye nikimwona hafai nita change mind. La, nini ku change mind? Ndio maana sasa kumevurugika vurugika ndani ya miji, wale watu wamejaa, hawajulikani wafanye nini, na ni nyinyi nyinyi mabarobaro mwayaleta mambo kama haya.
Na wazazi pia wasiwe wepesi, mimi nataka kuoa tu, yeye mwenyewe ametaka. Sio masala ya mwenyewe ametaka, ni vipi masala ya ndoa itaendelea. Tusiongeze talaka, zimekuwa nyingi talaka na zinaa zimekuwa nyingi, uchafu umeenea, balaa mbele nyuma, hata tumedangana, hatujui uanze wapi uende wapi. Kwa hiyo ni masala muhimu kuangalia waoa vipi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya connection hakuamua moja kwa moja, akarudi kwa ami yake. Ami yake alipomsikia kuwa ni Sayyidah Khadija akamwambia, ndio hapo ndio mahali, huyo ndio mwanamke huyo. Pamoja na kuwa mwanamke ni mkubwa kwa miaka 15, 40 years, na Mtume ni 25 years, mbali ameolewa na wanaume wawili, mbali ana watoto, lakini ilikuwa masala ni stability ya family. Vipi wewe utakuwa stable? Litaskuna ilaiha, upate kutulia. Sio masala tu ya kuingiliana na kustarehe, la, as-sukun, aziwaj almaqsud minhu as-sukun. Ndio hata Nabii Allah Adam akaambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna, tulia sasa, huyu mke wako fanya utulivu, sio kufanya kiherehere ukioa au ukiolewa. Make wasichana pia nao ni shida. Mwanamume aweza kuwa kweli ameamua kutulia, lakini yule mwanamke alivyolewa ndio kiherehere chaanza hapo sasa, balaa tungu nzima, kwa vurugwa kuanzia mume mpaka familia mpaka mtaa mpaka mji. La, masala ya kuolewa si masala ya kiherehere, ni kutulia sasa, kuangalia masulia ya nyumba, kuangalia mustakbal wenu, future yenu, mwapangilia, mwaenda kwa mahaba na kuelewana na ubinadamu wa hakadha. Yani hata katika kesi ambazo kwamba zimenijia, kuna mwanamume mmoja hivyo hivyo, shida na mwanamke, shida ya mwanamke, vile anavyotekea gari lake, le gari likikwaruzika latengenezwa, likichefuka laoshwa, yani anavyospend juu ya gari lake. Kisha ukisikia zile kesi za yeye na mke wake, kana kwamba lile gari kwake yeye lina thamani kushinda huyu mwanadamu. Na kila mtu ajikisi, mwenye Honda, mwenye shamba, mwenye kadhaa. Utakuta kesi zingine ni petties kulingana na huyu mwanamume anavyotekea jambo lingine lilioko katika maisha yake. Kwa hiyo yule ni mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubaliwa na ami yake, na pale pale ikapelekwa posa, na baada ya posa ikafanywa harusi. Harusi kukakusanyikana upande wa Sayyidatina Khadija na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wa mji wakaalikwa, wakakaa pamoja, wanawake wakakaa kando kama desturi tunazofanya kwenye maharusi yetu. Wanaume wanafanya shughuli zao peke yao, wanawake wafanya shughuli zao peke yao. Ndoa ikasimamishwa kwenye wakati wa zawaji na Mtume kukubali, vigelegele vikapigwa vile vile tunavyofanya siku hizi, wekwa mobile kwenye harusi hapa, watu wakasikia, ule akisikia kusema kabiltu na kule watu wakapiga vigelegele. Ni hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa watu, wakafurahika, walikuwa na matwari wakapiga, wakatoa qasaid, wakafurahika. Na hapo ndio ikaanza ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha mapya ya yeye kuishi na mke ambayo kwamba tutayaona insha Allah taala katika jumaa zinazokuja. Mulahadha wa mwisho katika masala ya sherehe za harusi, manake madamu tumemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu kureflect hali yetu ya mujtamaa inavyoendelea. Kuna mambo kadhaa wanaume ni muhimu sana katika masala ya harusi. Isiwe harusi utamwachia mwanamke 100%, hiyo ni makosa. Wewe ni qawwamuna ala nisa, mambo haya lazima yawe kwenye control. Kuna part za wanaume na kuna part za wanawake. Hizi part za wanawake ni muhimu wewe kama mwanamume kujulia details fulani ili uweze kucontrol makosa yanayofanyika upande wa wanawake. Wanawake waweza wao wasitambue kamwe kama ni makosa, Au wanajua ni makosa lakini wanasubiri pressure fulani tu, hatutaki ndio liwe lisiwe. Kukinyamazwa basi wao wanaendelea. Katika mambo ambayo kwamba si mazuri yanayoendelea katika mitaa yetu ni tangamano la wanaume na wanawake. Hili naona limeanza kuzidi. Sitaki kutaja mitaa tukaona kama tumekosea heshima mitaa, lakini harusi zimekuwa kwafanywa kesha, wanaume na wanawake wateza pamoja. Hilo ni haram, ni haram, ni haram, na ndiyo chanzo cha kutia ukorofi katika ile ndoa. Ndoa ni dini na mambo yake yapelekwe kidini. Ndoa si desturi na mila peke yake, ili ulipeleke lile jambo kwa desturi na mila peke yake. Lazima hata ile desturi na mila iliyoko uimodify, uiweke kidogo sawa, uambie la, hiyo ndoeni, hiyo ndoeni, hii wekeni, tezeni na mufurahike. Hatujakatazwa kufurahi, na wanaokataza kufurahi si watu wa sawa katika dini. Dini haijakataza kufurahi. Mtume alikifundisha watu haswa wale wanawake wa Kinaswara walikuwa wapita wenda kwenye harusi, wakamwambia he, muna nyimbo gani? Akamwambia hatujapanga. Akawafundisha nyimbo atainakum atainakum, kama inayojulikaniwa, kaimbieni hii na mupige na matwari. Kwa hiyo watu wafurahi, watu wateze, lakini katika nidhamu. Kusiwe na nyimbo zisokuwa na maana. Nyimbo ziwe ni za wasia, wasia kwa mume na mke, au nyimbo za kumsifu Mtume, nyimbo za kusifu ndoa, hakadha. Lakini mara nyingine ukipita utambui hii ni disco, ni harusi, yani yabadilishwa kabisa ile nidhamu ya dini, utafikiri uko club. Hiyo pia ni makosa. Yawezekana ni wanawake peke yao, lakini hali iliyoko ndani pale ni ushetani, pia haifai. Masala ya mavazi, wawe ni bibi harusi, wawe ni watu, lazima muwe na control nayo kama wanaume. La, mi binti yangu sitaki, wewe mke wangu, nguo hii mimi siko radhi nayo. Kavai nguo ya stara, kavai nguo nzuri, iwe na maua, iwe shedi shedi, aweke masmini yake, hakuna shida. Ajipake pake, akitoka atoke kama life boy, haina shida. Lakini kwa nini wate titi wazi? Kwa nini? Kwa nini wate karibu na makalio yako paja wazi? Kwa nini? Paja ni la mume wako na kifua ni cha mume wako, pale kuna nani? Kwa nini mavazi kama haya yaenee katika mujtamaa wetu? Kwa nini harusi haitezeki bila ya kuvaa vizuri? Kivipi yani? Harusi ni ile nguo au ni mwili? Ateze, hatujakatazwa kuteza, lakini avae nguo ya heshima na adabu. Lingine ambalo kwamba nitawahusu wale watu wa catering, hili nalo pia limeanza kuwa lingi, lilikuwa halipo lakini limeanza. Watu wa catering katika harusi au jumuiko la wanawake, aweke mawaita wanaume. Yani munapotafuta catering, mwambie yule ataka pesa, mtu wa catering ataka pesa, ni business. Hiyo ni business. Mwambie catering yangu nataka wanawake. Atawatoa na kuambia hata kama makaburini atawaleta. Hataki ku lose business yake, ile ni business. Si masala ya kukaa na kuelewana, hakuna kuelewana. Harusi yangu catering yake wanawake. Waweza tamam, huwezi nisamehe, tafuta mtu mwingine. Na utamwona akikatwa tu na mtu mmoja, watu wengine wote yeye mwenyewe atajirekebisha, ata lose sales. Kwa hiyo, na sio kuwa wao labda wamekusudia kufanya mabaya, la, ni sisi hatujawaelekeza basi. Labda yeye ameona wanaume wakishika hawaangushi vikombe kuvundika, mathalan wako chapchapu, hawana mastori, akienda kuweka yuondoka yule mpaka mbona sijakuona siku nyingi mastori ya kike kike wa kadhaa. Lakini hayo ndio twende kukhalifu sheria. Mwanamume aingie amone mke wako na mke wangu na mke wa yule, amejipamba, amekaa kwenye harusi, wamekaa mbele wateza. Mwenye kuangalia ni huyu mwanamume, yule ni mwanamume, si malaika. Lazima atapeleka jito kidogo cha dakika 2-3 arudi tena. Labda badala ya kwenda hivi atapeleka hivi barabara ndefu kidogo, na yeye aone Yanayoendelea. Kwa hiyo hii ni haram, ni haram, ni haram. Watu wa catering lazima wanaume, mimi sizungumzi na wanawake, nazungumza na wanaume. Harusi imefanywa kama vyakula si za nyumbani, ni catering, mwamwambia kabisa catering yetu tunataka upeleke wanawake, na atakusikiza, hawezi kukataa. Si watu wabaya hawa watu wa catering, lakini anaangalia uwepesi wa kazi yake, akaona ni kuweka ni wanaume. Kwa hiyo wao maneno haya wayasikie, watu waondolee wanaume kwa wanawake, na wakikataa ni nyinyi wenye maharusi, ndiyo majukumu yako juu yenu na juu ya shingo zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah Ta'ala atazibadilisha hali kutoka kwenye hali mbaya ziwe kwenye nzuri, na zile hali nzuri Mwenyezi Mungu azipandishe ziwe nzuri zaidi. Wal afwa minkum.